Asante sana kuendelea kuenzi kipindi USASA na Dini kupitia runinga yako ya MBCI. Kama nilivyokueleza kabla tujaenda mapumzikoni, ni kutokana na hili ambapo Rais Uhuru Kenyatta awali aliitisha maombi ya kitaifa katika ikulu ya Nairobi kutoa wito kwa viongozi pamoja na wananchi kushikamana kwa pamoja ili kuweza kujongea mbele zake Mwenyezi Mungu, kulipeleka taifa letu mbele zake Mwenyezi Mungu ili kwamba atunusuru na hali tunayopitia kwa sasa.
I have decided to declare this coming Saturday, which will be the 21st of March, 2020, as a national day for prayer.
Aidha, wito wake uliungwa mkono na Wakristo mbalimbali nchini ambao walijumuika pamoja kwa ajili ya maombi hayo ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliitisha katika ikulu ya Nairobi.
Today is our day together as Kenyans, a day that we have chosen to come together to give thanks for all that God has done for us, to seek his forgiveness for anything that we may have done wrong, individually or collectively, but also to ask for his favor in the face of the challenges that we have as a nation and indeed as the world.
Na kulikuwa na tangazo ambalo halijawahi shuhudiwa wakati mwingine, kwani kama mikakati ya serikali kuzuia maambukizi, mikusanyiko ikapigwa marufuku, makanisa ikawa kwamba hatuwezi kukutana kama ilivyo ada kuabudu pamoja.
The National Government Administration officers are hereby directed that moving forward, there will be no churches that will be open. They will shut them.
Ililazimu Wakristo kukubali hili japo kishingo upande. Lakini pamoja na haya, kuna wale ambao walijaribu kukiuka agizo hili na basi wengine wakakamatwa kwa sababu ya kukiuka agizo hili. Lakini haya yakijiri humu kwetu nchini, kanisa la Zimbabwe lilikipata cha mtema kuni baada ya waumini waliotokea kuabudu kupigwa mijeledi na maafisa wa polisi kwa sababu ya kukutana kuomba. Mary Muturi anatueleza haya yalivyotukia kule nchini Zimbabwe.
Nchini Zimbabwe, kama nchi zingine, mikusanyiko ya umma imepigwa marufuku kama njia mojawapo ya kupunguza kuenea kwa virusi vya homa kali ya korona. Hafla ya kuadhimisha siku ya uhuru nchini humo pia imepigwa marufuku. Mikutano kanisani imeathiriwa pia, huku tukiwaona walinda usalama wakiwavamia na kuwapiga vibaya waumini waliokongamana ili kufanya ibada nchini Zimbabwe, hali iliyo tofauti sana na makanisa humu nchini yaliyokumbatia kueneza Injili kwa njia ya kidijitali. Zimbabwe ni nchi ya pili barani Afrika baada ya Afrika Kusini kutoa amri ya kusitisha shughuli zote nchini humo kwa muda wa siku 21, tofauti na humu nchini ambapo serikali imesitisha shughuli zinazoendeshwa usiku pekee.
Na ni hilo ambalo sasa wengi wa Wakristo wameamua ama imetulazimu kufuatia ibada zetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo runinga zetu na vile vile redio. Lakini pia ni wakati ambapo kama familia tunafaa kuketi pamoja na kuomba Mungu. Hata ukiwa peke yako, basi Mungu anakusikia ukiwa sirini. Lakini je, vipi Wakristo wana hisia gani kufuatia ibada hizi za mitandaoni?
Hallelujah. I'm Martin Mugo, and I want to share the difference between the actual church and online church using yesterday's experience in Jesus' name.
Mimi najulikana kama Martin Mugo. Nataka kuzungumza kuhusu kanisa la kawaida na lile la mitandaoni.
Number one,
Kutokana na jinsi ilivyokuwa Jumapili, kwanza, ndiyo nilibarikiwa na neno, lakini nikakosa ule mshikamano na ushirika kutoka kwa wenzangu tunaoshiriki pamoja kanisani.
I was blessed by the word yesterday, but I missed fellowship my fellow brethren in church. Number two, online church lacks an opportunity for
Pili, kanisa la mitandaoni linanyima watu wengi tu ile nafasi ya kumhudumia Mungu.
to serve God. Number three, it's about accountability. Online church lacks accountability.
Tatu, Kanisa hili la mitandaoni halina uwajibikaji ikilinganishwa na kanisa la kawaida, kwani mtu anayezoea kwenda kanisani na akose, wenzake kama kawaida wanamtafuta na kumfuatilia wakitaka kujua kwa nini alikosa kuja kanisani.
Compared to actual church. When I miss church or I'm not attending church as I used to, or my brother, my sister is not attending church as they used to, I'm in a position to know and see their absence, and I look for them.
4, ibada ya kuabudu na sifa kwenye kanisa la mitandaoni haifanyiki kamwe kama ilivyo kwenye kanisa.
And same with me. But on online church, that is not possible.
Hapa kuna tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana.
Number 4, praise and worship.
5, kukutana kulikuwa mojawapo kati ya mambo yaliyozingatiwa zaidi na watume enzi za hapo nyuma, hali ambayo haionekani sasa kwenye ibada za mitandao, kwani Biblia husema wawili wanapokutana kwa ajili ya jina langu, nipo kati yao.
On online, it's different actual one in church. It's a very, very kind of praise and worship that takes place. And number 5, meeting together was one of the strengths of the apostles, which online church lacks a lot, because the Bible says where two or three are gathered
Kwa hivyo, ukiwa kwa nyumba ukitazama kanisa la mitandao, utakubaliana nami vizuri kwamba ni tofauti sana ukilinganisha na unapoabudu na wenzako kanisani.
is there. So God bless you all. Amen.
Kwa majina naitwa Peris Waithera na nashukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ningetaka kusema ya kwamba hii hali ambayo ni ya kutazama online Sunday service ama kutazama ama kusikiza kanisa kupitia mtandao ni jambo nzuri, na pia linatupatia fursa at least ya kuweza kusikiza ibada hata kama tuko mbali na kanisa zimefungwa. Lakini pia ina changamoto zake, ni kwa sababu wakati mwingine unakuta ya kwamba hau concentrate vile ambavyo huwa una concentrate ukiwa kanisani. Unakuta wakati mwingine kuna kitu unafanya hapo kando, pengine simu inalia, unatazama, ama pengine hata unaweza ondoka uende uongee nayo urudi. Pengine mtu anakuita pale ofisini, unakuta ya kwamba sasa umekosa ile flow ya ile ibada. Wakati mwingine unakuta kuna ibada nyingi, kwa hivyo unataka kusikiza hii, unataka kusikiza hii. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna changamoto ya online Sunday service ama online lunch hour services. Kwa mtandao kuna changamoto. Ingawa niliona katika ibada yetu, ibada ilikuwa nzuri, lakini pia ilikuwa fupi sana. Hatujazoea ibada fupi hivyo, tuna wakati mzuri wa kuomba, wakati mzuri wa kuabudu, wakati mzuri wa kusifu. Lakini sasa wakati ulikuwa mfupi sana, jambo ambalo hatujazoea.
Hali hii inayotukumba huku nchini yaonekana kuwa tofauti kabisa na taifa jirani la Tanzania, kwani licha ya kwamba taifa la Tanzania pia homa hii ya korona inawasumbua ama janga hili la korona limefika kule nchini Tanzania wanaabudu kama kawaida, ila kwa kuzingatia yale masharti ya kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine, kuosha mikono, kufunika nyuso zao ili kuzuia maambukizi haya ya ugonjwa wa korona. Nilifaulu kuongea na raia wachache wa taifa hilo la Tanzania na walikuwa na haya ya kutueleza, akiwemo mmoja ambaye nilizungumza naye ni mchungaji wa huduma moja nchini kule Tanzania.
Ile kama kanisa likiamua kusimama kweli siku ile, lakini linaposimama sio lisimame liombe Mungu tuepushe, lisimame katika ile nafasi likiambia itoke. Ile inatakiwa ifukuzwe kama unavyofukuza jini. Sio Mungu tunaomba tuepushie, Mungu tunaomba tuondolee. Kujua kwamba hiki kimevuka mpaka, hakistahili kuwepo, kwa hiyo unakirudisha. Unapokirudisha, ukirudishi kwamba kinapenda, unakirudisha kwa sababu una mamlaka ya kukirudisha. Wewe una nguvu kuliko chenyewe.
Sawa kabisa.
Je, kanisa linaelewa hayo? Hapo ndo mtihani ulipo.
Wageni wote kutoka zile nchi zilizoathirika na korona hawaruhusiwi kuja Tanzania. Wageni ambao wanatoka kwenye nchi ambazo hazijaathirika wanaruhusiwa kuja, lakini wanapimwa, na endapo kutakuwa kuna viashiria vyovyote vya homa au yale maradhi yenye dalili zinazofanana na korona, wanawekwa chini ya uangalizi maalum kwa siku 14 kabla ya kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Jambo lingine, wameimarisha elimu, wamesambaza elimu kwa umma kwa wingi sana, wameelekeza watu kunawa mikono na sanitizers, kukaribiana, kutokusalimiana kwa mikono, kuepusha misongamano kila mahali, na elimu tofauti zinatolewa kila siku.
Shughuli za kanisa zinaendelea kama kawaida, ibada zinaendelea, ila tahadhari zinachukuliwa kwamba kanisani watu wanakaa mbalimbali kuepusha kubanana, na zimewekwa vifaa maalumu vyenye sanitizers kwa ajili ya waumini wote waweze kunawa mikono kabla ya kuingia kwenye ibada. Watu hawashikani, hawapeani mikono, wanachukua zile tahadhari zote zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa maambukizi. Kwa hiyo serikali imesema haiwezi kufungia makanisa kwa sababu makanisa ndio yana wajibu wa kuomba, kupinga hili tatizo la korona ambalo serikali inaamini ni kazi za shetani na inaamini mdudu korona ni shetani, na Rais Magufuli yeye mwenyewe kwa kauli yake alisema hii korona ni shetani. Kwa hiyo anaruhusu ibada ziendelee ili ziweze kuikemea na kuifukuza kabisa kwenye nchi yetu isiweze kuwa na madhara. Shughuli zinaendelea kama kawaida, watu wanaendelea shughuli zao, lakini wamekuwa makini, hawasalimiani, hawakaribiani na wananawa mikono, wengine wanajifunga maski wakiwa kwenye mazingira hatarishi. Kila mtu yuko aware na wamekuwa makini sana kudhibiti maambukizi yasiendelee. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wananchi wameitikia vizuri na kila mtu anachukua tahadhari kwa nafasi yake. Watu wote ambao wanahitaji kusafiri safari ambazo sio za lazima wamecancel, wameziahirisha, na pale ambako inalazimika sana tahadhari za muhimu zinachukuliwa, na hii imesaidia kwa kiasi kikubwa maambukizi yasisambae kwa kasi.
Kupigwa marufuku huku kwa mikusanyiko mbalimbali kuliwaathiri wapendanao kwa namna gani? Wale ambao ni wachumba walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kufunga pingu za maisha, iliwalazimu kuahirisha ndoa zao kwa muda usiojulikana, ikiwa ni mojawapo ya kukabili maambukizi haya ya korona. Nimefanikiwa kuongea na ndugu Samson pamoja na dada Esther ambao wamechumbiana kwa muda wa mwaka mzima. Nao ni miongoni mwa wale wachumba ambao wameathiriwa na janga hili la korona, kwani hawana budi kuahirisha siku yao kuu ya harusi ambayo ilikuwa imepangwa kufanywa juma la kwanza la mwezi wa Aprili, yani 4/4, ambapo katika mahali tumesimama basi ndo hapa ambapo wangefungiwa harusi yao kuwa mume na mke. Hebu tusikie kwamba je, hali hii ama janga hili basi limewaathiri vipi kwamba hawana budi kuahirisha harusi yao kwa muda ambao hatuuelewi. Nikianza na ndugu Samson.
Naam.
Hebu niambie kwamba ili jambo la kuahirishwa kwa harusi yako ambayo umeisubiri kwa muda mrefu, mwaka mzima mmechumbiana, mipango mingi mmefanya, umelipokea namna gani?
Mimi kwangu halikuwa rahisi, halikuwa jambo rahisi, lakini baada ya kutathmini mambo na kuangalia ukaona tu ukubali, kwa sababu yashatokea. Though kuna mambo yalitokea tukawa na uhusiano na ama makubaliano na my fiancée Esther, lakini na tukapitana kidogo, lakini tukaona tu sasa hatuwezi airisha ama hatuwezi kosana kwa sababu jambo hili limetukia.
Pengine kwa kidogo tu ni kwamba ni mambo gani haya ulitaka kwamba tu muombewe, muende muishi, ama tu mukae baadaye mtafanyiwa harusi baadaye, ama nini hichi kilifanya kwamba mkapishana baadaye mkaona kwamba mtembee njia moja? Kwa kifupi tu.
Okay. Si kwamba tulitaka tuende tu tuishi kwa pamoja, maana sisi ni watu ambao tumeokoka. Sasa tulihitaji tu labda katika maongezi yetu tuende tu tuombewe, tushikanishwe in the presence of few people, alafu labda tuende tuishi na mambo yatakavyorudi kawaida Tunaweza sherehekea mambo hayo mengine, lakini sasa hatukupatana na tukaona jambo hilo haliwezekani. Sasa tukaona tukubali tu tusongeshe kidogo hadi wakati utakapokuwa ni bora, halafu tuwe na jamii.
Ehe, na kwako Esther, unajua kwamba kama dada kuna lile tarajio kubwa sana ambalo ulikuwa nalo, uvalie gauni jeupe, basi tuweze kupewa kihalali Samson kwamba sasa ni mumeo. Ili jambo lilikupata kwa hali gani, na je, mlikuwa mmefanya matayarishi mpaka wapi?
Okay, nashukuru sana. Kwangu niseme kweli jambo hili halikuwa ni rahisi kama vile mwenzangu amesema, maana tulikuwa tumelipanga kwa muda na tumehusisha marafiki wengi, tumehusisha wazazi wetu, nguo zilikuwa zinashonwa, kama ni gauni hili tushalilipia, mwenye kupika keki tayari ameliandaa, ameuliza hata ni taste ipi mnaitaka. So kila kitu kilikuwa ni kama tunagoja tu siku chache ndio tuweze kufanya ndoa yetu. Sasa wakati jambo hili lilifika, tukaona sasa kimekuja, yani ni mlima kwesa umefika. Sasa mwenzangu akaniambia, sasa kwa sababu yamekuwa hivi, si tunaweza tu kuchukua tuombewe na hilo liwe hivyo.
Muombewe.
Lakini hilo halikuwa ndio wazo letu la kwanza na halikuwa ndio tamanio letu. Sasa wakati tulipoongea na watumishi wa Mungu na pia kuna washauri wetu ambao wamekuwa wakituelekeza, wakatuambia pengine tunaweza jipa huo muda kwa kifupi hivi tuone vile kutakuwa. Kama basi kutakuwa sawa, tunaweza furahia zaidi kama tutaweza kufanya ndoa kwa hiyo jinsi ambavyo tulikuwa tunatamani.
Kwa nini usingekubaliana na wazo la mwenzako kwamba kwa sababu tunajua kwamba kwa imani tunajua kwamba wakati wowote ule mambo yanaweza kubadilika. Ile ukiangalia kwa uhalisia vile hali iko, unaweza hisi kukata tamaa kwamba hii hali itaisha lini, kwamba tunaweza subiri pengine miezi mingi, lakini kwa imani kama watu wa Kristo tunajua kwamba Mungu anaweza fanya jambo wakati wowote. Mbona basi usingekubaliana na wazo la mwenzako kwamba muombewe tu, mwekewe mikono muombewe, kisha hata baada ya mwaka mmoja pengine mtafanya harusi ile ambayo mlikuwa mnataka kuifanya, kwa sababu harusi ni sherehe tu ya ndoa, ndoa ni nyinyi wawili.
Ni kweli. Ni kweli nilikuwa naona hivyo, ingawaje ni lile wazo la kwanza. Unajua ukiwa na vision na umetamani lifanyike hivyo. Sasa nikasema kama tumegoja siku nyingi na kwa sababu tunaamini jambo tu litatendeka, si tujipe tu hiyo nafasi kwanza tuone kama kutakuwa salama. Lakini kukiwa sasa kabisa kabisa hakuna njia, pengine tunaweza kuja kwa hilo wazo la pili, lakini sikutaka kuachilia hilo wazo la kwanza, maana pia Mungu anasema tuamini, na kwa hivyo ndio maana tulisema tulitaka hii iwe siku ya kupatia Mungu utukufu, kufurahia na wazazi na marafiki wetu. Lakini si kwamba hilo lingine ni mbaya, ni vile sasa tulitamani, maana hilo ndilo lilikuwa tamanio letu la kwanza.
Tufurahie pamoja. Nikirejea kwako Samson, je, suti yako ilikuwa ishaandaliwa tayari, kila kitu kishaandaliwa, mahari ulikuwa ushalipa kule, tunasema rorashio ulikuwa ushakwenda, ama bado ulikuwa hujamaliza hayo mambo?
Yeah.
Hizo sehemu zote nilikuwa nimezipitia already, nilikuwa nimenunua suti, mahari nilikuwa nimelipa. Sasa nilikuwa tu nangoja tu siku, unaona ilikuwa imebaki wiki 2. Sasa wakati already nilikuwa naona hakuna kitu, hakuna jambo lingine limebaki. Sasa ni kuingia tu kwa jamii na kuanza maisha. Lakini sasa jambo limetokea na ikawa sasa lazima mambo kwanza yafike hapo.
Kuna ule wasiwasi kwa wanandoa, kwa wachumba wengi wakati huu kwamba huenda katika hichi kipindi cha kusubiri labda mwenzako anaweza tokea abadilishe mawazo. Je, wazo kama hilo ama uoga kama huo umewatukia, ama kwamba nyinyi mnaamini kwamba Mungu ni mwaminifu?
Okay, mambo hutukia na hata sisi yalitukia, na baada ya kuelezana na kuona sasa hatuwezi enda njia yangu, nikamwambia vizuri, sasa unaonaje huu uhusiano usitukatishe kwa sababu sasa naona hatukubaliani, hii ndio njia iko, umeikataa. Lakini baada ya kuongea ongea tukapatana na tukaona ni bora tu tuende hiyo njia kwa sababu tumengoja muda mrefu. Na hata tukisema tuvunje huu uhusiano kwa hizi juma 2 siwezi pata mchumba na tukafanya harusi.
Mkafanya harusi.
Sasa pia naweza ambia wenye walikuwa kwa jambo kama hilo, maana najua liliwapata wengi.
Ehe. Mtazame kamera pale waambie. Ehe.
Okay. Mambo hutokea na watu wanakuwa na kutoelewana kwa sababu unataka hivi na yeye anataka vile, lakini mkikaa chini muongee, mta settle to a neutral ground. Na kwa sababu jambo muhimu hapa ni ndoa, Na mumeishi maisha marefu. Usipoteze nafasi yako, usipoteze mtu wako wa maana kwa sababu ya mambo tu kidogo, kwa sababu umesikia huwezi vumilia. Mimi naweza tu waambia mungoje huo wakati tu, labda ni wiki mbili, mwezi moja, halafu mtaendelea na mtafanya ndoa na mtaishi maisha mazuri na Mungu atawabariki.
Asante. Na kwako Esther, unatoa ushauri gani kwa wasichana ambao pia wamepitia ama mko katika hali kama hii, kwa sababu ni kitu ambacho tuko ndani kwa sasa?
Ni kweli. Mimi pia ningetaka kuwaomba ya kwamba wasikufe moyo ama mtu afikirie pengine kupita njia nyingine. Mungu ni mwaminifu, ni heri wamgoje, na wakigoja hadi mwisho watapata the whole package ambayo Mungu alikuwa anataka wapate. Kwa hivyo kwangu nawaambia waendelee kusubiri na kugoja Mungu na itakuwa sawa. Yeah.
Haya mtazamaji, mahali tuliposimama hapa ndipo Esther na mpenzi wake ama na mchumba wake Samson walikuwa wanatarajia kusimama hapa baada ya majuma mawili kuanzia sasa, maanake ni juma la kwanza la mwezi wa Aprili, ambapo Esther atamwambia Samson na kuchukua wewe kama mume wangu, na Samson pia angemwambia Esther na kuchukua wewe kama mke wangu. Na kama walivyosema kwamba hakuna haja ya kufa moyo ama ya kupoteza tumaini, kwa sababu tumaini lipo. Haya mambo tunayopitia ni ya muda mfupi tu na mambo yatakuwa mazuri, kisha baadaye basi papa hapa mtasimama, mtaunganishwa, kisha tufurahie ushindi wa Bwana katika maisha yenu.
Amen.
Nchi ya China ambako ndiko ugonjwa huu ulianza kuripotiwa, yaonekana kwamba sasa afueni inaanza kuingia nchini humo. Mangicho Mola amepiga kurunzi hali ilivyo nchini China na kutujuza mambo yalivyo.
Makanisa mengi nchini Uchina yalilazimika kusitisha huduma kwa sababu ya kuzuka kwa virusi vya korona ambavyo vilisababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000 nchini China na wengine zaidi ya 30,000 kote ulimwenguni. Isitoshe, serikali ya Uchina haijakoma mateso yake dhidi ya makanisa. Na licha ya baadhi ya waumini wa Kikristo kuathiriwa na janga hilo la virusi vya korona nchini China, Wakristo walisalia imara katika imani yao na kushuhudia neema ya Mungu iliyowawezesha kumudu hali hiyo na hatimaye kuokolewa kutoka kwa janga hilo. Msako mkali uliotekelezwa na polisi dhidi ya makanisa nchini Uchina ulisababisha taharuki kubwa kwamba serikali ya nchi hiyo inaonyesha ubabe wake wa kuwakandamiza Wakristo. Makanisa katika mji wa Wuhan ndiyo yaliyoathirika zaidi baada ya mji huo kufungwa na mamlaka kupiga marufuku watu kuingia wala kutoka katika mji huo katika juhudi za kudhibiti makali ya virusi vya korona. Hali hii ikiwalazimu viongozi wa makanisa kukumbatia mitandao ya kijamii katika kuwafikia Wakristo na jumbe na matangazo ya Injili. Miongoni mwa waliokamatwa ni kasisi mmoja maarufu pamoja na mkewe. Wote ni wamiliki wa kanisa la Early Rain Covenant lililoko katika jimbo la Sichuan. Wawili hao wanashtakiwa kwa kosa la kuhujumu utendakazi wa serikali ya kikomunisti ya China na kwenda kinyume na maadili ya Wachina. Kwa miaka mingi utawala wa nchi hiyo umechukua hatua dhidi ya viongozi wa kidini ambao wanaonekana kutishia mamlaka au kuyumbisha uongozi wa taifa, ambayo kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch hufanya kejeli kwa madai ya serikali kwamba inaheshimu imani za kidini. Pia kumekuwa na misururu ya kubomoa majengo ya kanisa, kuondoa misalaba au matendo ya kamata kamata ikifanyika kote nchini China. Shirika la Human Rights Watch linasema kuwa mateso dhidi ya waumini wa makanisa ya Early Rain na Rungwili yanaonyesha wazi kuwa China inaendeleza ukandamizaji na udhibiti wa kila namna dhidi ya raia wa nchi hiyo. Licha ya masaibu ambayo yamekuwa yakiwakumba waumini nchini China, idadi ya Wakristo inaongezeka kila uchao, hasa katika miaka ya hivi karibuni. Kufikia sasa inakadiriwa kuwa Uchina inao zaidi ya Wakristo milioni 100, wengi wao wakiabudu ndani ya makanisa yaliyoko katika vyumba vya chini kwa chini.
Na mtazamaji, ni baadhi tu ya mambo niliyokuandalia siku ya leo ndani ya kipindi Usasa na Dini. Juma lijalo tunaangazia kwa kina, mapana na marefu kwamba je, ni wakati gani ambalo kanisa uko ndani, na je, mwelekeo wa kanisa ni upi? Na kama Mkristo, je, huu ni wakati wa kufa moyo ama ni wakati wa kusimama imara na kuinua macho yako kwake Mwenyezi Mungu ambako ndiko tunakopata msaada wetu?
Enaeli Luseno, hadi tukutane juma lijalo. Kwa heri.